Yes, mambo vipi mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share and comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Hizi ni timu ambazo zimefuzu robo finali ya CAF Champions League kutoka pot 3. ASEC Mimosas pointi 11, TP Englebert Mazembe pointi 10, Young Africa pointi 8. Note, Al Hilal ana nafasi ya kufuzu, anasema Wilson Oruma mzee wa Jambia. Timu ambazo zimefuzu kutoka pot 1 ni Mamelodi Sundowns akiwa na pointi 10, Al Ahly pointi 9, Esperance de Tunis pointi 8, lakini bado hajawa na uhakika zaidi. Wydad Casablanca pia na pointi 6, lakini bado hajawa na uhakika kwa sababu anasubiri mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy uamue hatima yake ya kufuzu ama kutokufuzu, licha kuwa hata kama atashinda mchezo wake wa mwisho. Kama kuna kitu umejifunza hapa, light gongowazi, mashabiki wenye raha zaidi nchi hii Tanzania. Lakini pia timu ambazo zimefuzu ukiachana na hizo hapo, kuna Petro de Luanda tayari wameshafuzu hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, TP Englebert Mazembe, Mamelodi Sundowns. Hizo zote ni timu ambazo tayari ni official and confirmed robo finali msimu huu watacheza. Kinachosubiriwa ni match tu ili waweze kupangiwa wanakutana na nani. Lakini baadhi ya wachambuzi wa soka Tanzania wanatamani kuiona timu moja kutoka kati ya Young African ama na Simba, mmoja aongoze kundi ili waweze kukutana hatua ya robo finali, mmoja atumike kama ngazi ya kumpeleka mwingine nusu finali. Mechi zote zinaweza zikapigwa Benjamin Mkapa Stadium, uwanja wao wa nyumbani ambao huwa wanatumika kwenye michezo yao ya kimataifa. Je, wakikutana Simba na Young Africans kwenye hatua ya robo finali, nani atamchomoa mwingine? Simba atakubali kuwa mnyonge ama Yanga atakubali kuwa mnyonge kwa Simba Sports Club? Ni swala la muda tu, mechi za mwisho zitaamua. Wananchi chini ya Miguel Gamondi wamesema wanakwenda kucheza mchezo dhidi ya Al Ahly huku akihitaji alama tatu ili waweze kuongoza kundi na kuweza kufanya ili waweze kupangiwa timu ambayo imekuwa nafasi ya pili kwenye kundi lolote lile ambapo wataangukia baada ya draw ya hatua robo fainali kuchezeshwa.